Kwa Yesu mara ya pili kumegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza au aina ya kwanza au namna ya kwanza ya kurudi kwa Yesu ni unyakuo. Kwa hiyo kama unaandika notes, hayo ndio maelezo, ni unyakuo. Unyakuo ndio namna ya kwanza ya kurudi kwa Yesu. Namna ya pili ya kurudi kwa Yesu ni kurudi kwa Yesu kwa dhahiri, kwa wazi. Kuna mtu mmoja tulivyotoka kwenye ibada ya kwanza akaniambia, sikuwa najua kwamba mbinguni sasa hivi hakuna watu. Kuna mwingine hapa anasema hata mimi sikuwa najua kwamba mbinguni sasa hivi hakuna watu. Sasa mnanifanya nifafanue kidogo, nisikilize kidogo. Maandiko yanatuambia wakati tunaposoma Biblia tunamuona Lazaro na tajiri. Lazaro na tajiri wote kwa pamoja walipokufa walienda kuzimu wote kwa pamoja. Lakini Lazaro alienda kuzimu ya watakatifu, tajiri alienda kuzimu ya watenda dhambi. Na kule kuzimu ya watakatifu anaonekana Ibrahimu, ambako Lazaro anaonekana amekaa kifuani kwake. Kumbuka wote wako kuzimu, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini ile kuzimu ilikuwa imegawanywa tu mara mbili. Alafu huyu tajiri anaonekana kuzimu, lakini kuzimu ya watenda dhambi, ambako hakuna moto bado. Moto ule uliokuwa unaonekana kule ulikuwa ni moto unaomuunguza ambao anauhisi, lakini si moto wa jehanamu, si moto wa milele ule wa mwisho. Lile ziwa liwakalo moto na kiberiti halijawashwa bado mpaka leo. Kilichotokea, Lazaro anaitwa na tajiri, anamwambia nisaidie, chovya kidole, lete maji angalau kidogo tu ya uburudishe ulimi wangu. Tunayasikia majibu kutoka kwa Ibrahim. Anamwambia kati yetu sisi na ninyi pana gap, hakuna kuvuka. Wa huko hawezi kuja huku na wa huko hawezi kwenda huko. Yesu alipokuja akafa, alipofufuka alibadilisha vitu vyote, aliwatenganisha. Ndio maana unaona alifufuka na wale watakatifu. Wale watakatifu waliofufuka nao alikuwa anawahamisha toka kuzimu kuwapeleka paradiso. Wapendwa, Bwana asifiwe. Anamwambia yule aliyekuwa naye msalabani, yule mwizi, anamwambia utakuwa nami leo wapi? Paradiso. Maana yake mimi ndiye nafanya haya mapinduzi, nafuta hiyo kuzimu na waondoa watakatifu huko na wapeleka mahali pengine. Kwa hiyo huko ni maeneo ya kusubiria kuingia mbinguni, panaitwa paradiso. Kwa hiyo anayekufa leo katika Bwana haendi mbinguni, ila anakwenda hapo paradiso. Na anayekufa mtenda dhambi anakwenda kuzimu, hiyo kuzimu ambayo bado mpaka leo ipo, lakini ni kuzimu ya wafu. Haendi jehanamu kule kwenye ziwa la moto. Tutakapoendelea na somo utaona mahali ambapo ni lini litawashwa lile ziwa la moto na kuzinduliwa rasmi. Kwa hiyo parapanda itakapolia, italia parapanda na itasikiwa na waliookoka tu. Ndio maana naongea kipengele cha kwanza hiki ndio tunakianza, kipengele cha unyakuo katika kurudi kwa Yesu. Parapanda itakapolia itasikiwa na waliookoka peke yao, na itasikiwa na walio hai, na itasikiwa na waliokufa. Alafu waliokufa katika Bwana, maandiko yanasema watafufuliwa kwanza kabla yetu hatujaenda kumlaki Bwana. Watakapofufuka wakafika hapa, tunaungana nao na wote tunabadilishwa na kupewa miili mipya, tunamlaki Bwana mawinguni. Saidieni kusema amen. Listen to me very careful. Nini kinafuata baada ya hapo? Tunaishi na Bwana hapo hewani kwa miaka 7. Wakati wa hiyo miaka 7 pale juu patakuwa na kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni utambulisho wetu sisi kwa Mungu aliyemtuma Yesu kwa ajili yetu. Anambia hawa ndio niliowafia. Na miaka 7 mingine ni karamu ya mwana, miaka 3.5 mingine ni karamu ya mwana kondoo.
Kwenye ile karamu sielewi, lakini ninavyoonyesha tutakula sijui, tutafurahi sielewi itakuwaje, lakini inaone sasa sijajua kama kuna sherehe bila msosi, sijui. Anajua yeye. Na sijui nini vitaliwa huko, mimi sijui. Huku chini kutakuwa na kitu kinaitwa dhiki na dhiki kuu. Dhiki imegawanyika mara mbili. Hayo ndio maandiko niliyokusomea Jumapili iliyopita kutoka kitabu cha Mathayo sura 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Yote ile inajadili awamu hiyo sasa nyingine hiyo, kuanzia hapo na kuendelea. Kisha kurudi huko ndio kunakuwa kurudi kwa mara ya pili, lakini kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili cha kurudi kwa pili, anarudi kwa dhahiri. Anaposema Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Aha. Maana yake pale anarudi na sisi watakatifu tuliokuwa naye pale hewani. Pale tutakusanyika watu wa mataifa na makabila mbalimbali. Pale tutafahamiana. Wote uliowahi kuwasikia utawaona, utawafahamu. Hakuna maswali, maana vyote vitajulikana. Kuna watu wanasema nikifika mbinguni nitamuuliza Mungu, mbona uliniacha niteseke? Ukifika nakwambia hutapata nguvu ya kumuuliza, utajua tu. Alafu raha utakayokuta kule utasahau matatizo yako. Yaani utaingia mahali shida zako zote unasahau. Unajua saa hizi kuna vitu vinakupiga unasema, yaani wewe ngoja nikifika mbinguni hivi Mungu, kwa nini wewe uliniacha mimi nikateseka mwanao? Ukifika kule raha yake unasahau maumivu. Niitikieni amen. Unasahau maumivu, unasahau msiba, unasahau kilio. Na maandiko yanasema tutawaona wapendwa wetu waliotutangulia. Saidieni kusema amen. Na inawezekana wakashangaa, mlikuwa mnalia nini? Mimi nirudi huko. Cheki raha hizi. Cheki maisha haya. Angalia kulivyo kuzuri. Hata wao mbinguni hawajaenda bado wako hapo. Yaani zile barabara za dhahabu zimeandaliwa, tutazishiriki pamoja. Yaani tutakanyaga wote kwa pamoja. Kama ambavyo kuzimu imewekwa ikizinduliwa wanatupwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo hamna aliyetangulia. Kwa hiyo kila mmoja yuko kwenye eneo la kusubiri. Sasa ninyi wote mnafahamu. Ninyi wote mnafahamu. Ukienda hoteli kubwa wakati unasubiri chakula hawakuachi hivi hivi. Yaani ukienda kwenye hoteli kubwa wakati unasubiri chakula hawakuachi ukae tu. Kuna kakitu wanakupa. Wanaweza kukuletea kibakuli fulani hivi, kana kama chocolate, kama biskuti laini laini hivi, kama karanga karanga, kama korosho korosho, kuna ka juice kidogo. Maana unaweza ile unaingia tu unaletewa kwenye glass ka juice una, yani wakati unasubiri. Sasa usile sana. Maana muda bado wa msosi. Niitikieni amen. Kwa hiyo hawa ambao wamekaa kwenye eneo la kusubiri sijajua wamepewa nini, sijui. Lakini baadaye ndio wataingia mbinguni. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Na haya mambo ninayoyasema soon, mara muda sio mrefu yanatokea. Maandiko yanasema parapanda italia. Yaani niking'ora pap. Biblia inasema ni kufumba na kufumbua. Tukisharudi sasa baada ya ile miaka 7, Yohana alishindwa kutafsiri maana ya mawingu, maana watakatifu walikuwa ni wengi, Yesu yuko katikati, wao wako kulia na kushoto. Ile safari ile kule kushuka, akaona ni clouds, ni mawingu. Sema tazama yuaja na mawingu. Akiwa anashuka pamoja na sisi, yani yuko pamoja na sisi. Tunakuja kukanyaga hapa chini. Tukija kukanyaga hapa chini, tunakuja kuishi tena kwa miaka 1000. Miaka 1000. Hiyo miaka 1000 kwa nini? Tunafanya kitu kinaitwa utawala wa milenia. Hapo tutaitawala dunia, mimi na wewe. Sijajua wewe utapewa jimbo gani, si utapewa nini mnaita ile ya Marekani, sijui. Mnaita nini ile? Hiyo hiyo. Sijui mwingine utapewa Canada, mimi sielewi. Sijui utapewa South Africa, mimi sijui. Sijui wewe mwenyewe utapewa wapi, sijui. Kwa tutatawala kwa miaka 1000. Na hapo patakuwa na maisha yatakayoendelea hapa duniani. Wale tuliowaacha tutawakuta. Wale walioachwa wakati wa parapanda tutawakuta. Lakini wakati huo wa ile miaka 7 hapa, kuna watu watakao kuwa wameteseka na kufa na kutufuata pale. Kuna watu huwa wanatoa tafsiri wanasema watakufa kwa damu yao, watajiokoa kwa damu yao. Hakuna damu ya mtu inaokoa mtu. Ila wataokoka kwa damu ile ile ya Yesu, maana thamani ya ile damu bado haijaisha. Ila kutakuwa na mateso makali na maumivu makali. Na watakapokufa wakaja, hawatakuja kwenye ile sherehe ya ile karamu. Kwa sababu Biblia inatuambia heri Unyakuo wa kwanza. Maana yake wamebarikiwa watakaonyanyuka kwa ule unyakuo wa kwanza. Wapendwa, it's a privilege. Yaani kunyanyuka na Bwana kwa mara ya kwanza. Usisubiri sana ile second selection, usisubiri hiyo. Maana huwezi kujua, inawezekana isikukute pia. Maana unaweza ukashindwa kuipata. Kwa hiyo wale watakao kuwa wanateswa na nini wakafa baadaye watakuja. Na tutakapoendelea kusoma tutaona hawatakuja straight kwenye ile karamu, kwenye ile sherehe. Ile karamu itakuwa haiwahusu wao. Watawekwa chini, ni kama kwenye pazia fulani hivi. Yaani watafichwa wasijue nini kinachoendelea. Maana hawajaipata ile neema ya mara ya kwanza. Na sio hawajaipata neema, waliikataa neema hii tunayoendelea nayo sasa ya Injili. Kwa hiyo baada ya ule utawala sasa anaosema Yohana yuaja na mawingu, ukikamilika ule utawala wa miaka 1000 ambayo pia nayo ina eneo lake. Nitafafanua hiyo taratibu kitu kimoja baada ya kingine. Nitakueleza hiyo miaka 1000 kazi yake nini. Hapo ndipo utakapoona mtu anaishi miaka 700 bila kufa. Hapo ndio utamuona mtoto mchanga anacheza na joka, cobra, na joka haliwezi kumuuma, maana maumivu yameondolewa, ile nguvu ya dhambi imeondoka. Injili itahubiriwa na watu wawili tu, wanaitwa mizeituni wawili, wawili tu. Itahubiriwa kwa viwango vya juu mno, lakini watakuwa wanahubiri just from Jerusalem, dunia nzima inajua. Leo hii wote tunaingia kwenye mitandao, tunasajiliwa, tunafanya nini? Nia ni moja tu, ni kurahisisha mawasiliano, ni kurahisisha usafiri, ni kurahisisha upatikanaji wa vitu vinavyohitajika. Kwa hiyo litasema neno moja pale linafika all over the world. Injili itahubiriwa sana. Wako watakaookoka wakati huo tena. Kanisa nitigeni amen. Ikimalizika hiyo nitakueleza hapo patakuwa na vita kama mbili tatu. Mojawapo ni vita vya Armageddon, ambayo of course vita vya Armageddon vitakuwa vimefanyika, vimekwisha mwishoni mwa miaka 7, wakati Yesu anakuja kuamua ile vita dhidi ya taifa la Israeli. Maana mpinga Kristo sasa atakuwa ameachiliwa, anafanya kazi ndani ya hiki kipindi cha miaka 7. Sasa hivi tunazisikia dalili zake. Utasikia namba 666, utasikia nembo za nini, chapa za nini. Hizo sasa hivi bado ni dalili, hajafika, lakini anakuja na atatawala ndani ya ile miaka 7. Wakati tuko pale mbinguni, pale hewani, yeye yuko hapa chini anajitambulisha, na Wayahudi watamkubali, watamuona ndiye yule Masihi tuliyekuwa tunamngoja. Lakini miaka mitatu na nusu ya baadaye atafunua kucha. Maandiko yanasema chukizo la uharibifu litasimama patakatifu pa patakatifu, na hapo ndipo utakapojua huyu si Masihi, ila huyu ni mpinga Kristo. Kwa hiyo vita itapiganwa kati ya taifa la Israeli pamoja na mataifa mengine ambayo yote yako mlengo wa yule mpinga Kristo. Maana atapokelewa kama mtaalamu wa masuala ya uchumi na mshauri, lakini baadaye watagundua kazi yake sio. Lakini maandiko yanatuonyesha atapewa nguvu. Tulisoma kwenye kitabu cha Mathayo, atatenda miujiza, atafanya mambo ya kushangaza. Baadaye watagundua sio yeye. Vita ile itakapopiganwa, wana wa Israeli wote watakaokuwa wamebaki, wakati Yesu anashuka, maandiko yanasema atatua kwenye mlima wa Mizeituni. Mguu mmoja utakanyaga baharini na mguu mmoja utakanyaga ardhini. Baharini ni wapi na ardhini ni wapi? Pale Israeli ndiko nchi kavu, ndiko ardhini. Baharini ni huku kwetu sisi, kwa mataifa mengine. Kwa hiyo inawezekana atakanyaga mguu mmoja pale kwenye mlima wa Mizeituni, mguu wake mmoja utakuwa pale, mwingine unaweza kuwa Congo DRC. Si unajua Mungu ni mpana. Sijui mnanielewa vizuri eh? Yaani Mungu usimtafsiri kama wewe. Alafu watu wote wana wa Israeli wote watakaokuwa hai wataokolewa na vita itasimama. Nisaidieni kusema amen. Sasa hivi Wayahudi wanajitahidi kununua ardhi around ule mlima ili mtu akifa azikwe pale, ili iwe rahisi kutokea pale. Yaani wanajua, lakini bado neema ile ya wokovu wameipoteza kwa sababu ilihama kwao ikaja kwetu. Ikikamilika ile miaka 1000 sasa, ninaomba nifanye tu summary ili niendelee na mtiririko. Itakapokamilika ile miaka 7, hapo ndipo Biblia inatuambia kiti cheupe cha enzi kitashuka kutoka juu, na mbingu mpya na nchi mpya zitashuka kutoka juu. Mbingu ya kwanza na bahari ya kwanza na vyote vilivyokuwepo vitakunjwa kama karatasi na kutupwa baharini. Kisha utasambazwa mji mpya, na ile aketie juu ya kile kiti cha enzi atachukua kitabu na vitabu vingine, kitabu na vitabu vingine, kisha ataanza kuita majina. Hapo sasa ndipo utawala ule unakamilika wa kila kitu. Yule joka na yule shetani pamoja na yule ule utatu mchafu ule, yule shetani, mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo wanahukumiwa sasa milele.
Maana watakuwa wametupwa ndani ya shimo ambalo halina mwisho na watasafiri kwa miaka 1000, hawatafika mpaka miaka 1000 inapokamilika. Kwa hiyo anapokamilika sasa, anapokuja kuhukumu, anakuja kutuhukumu mimi na wewe. Na hapo patakuwa na hukumu za watu wote wawili, makundi mawili. Hukumu ya watenda dhambi na hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu ni kuhusu unachokifanya leo, kuhukumiwa, kupewa taji sawasawa na ulichofanya ukiwa duniani. PHID, nitikieni amen. Nitikieni amen. Sasa basi, hapo ndipo wafu wengine watafufuka. Walikuwa hawajafufuka. Kumbuka waliofufuka ni waliokufa katika Kristo. Hapo wafu wengine sasa watafufuka. Maandiko yanasema bahari itatoa wafu wao. Kila mahali watatoka. Sijui walikufa miaka mingapi iliyopita, haijalishi, watafufuka. Kazi ni moja, ili kuja kuhukumiwa. Wengine kwa aibu ya milele, wengine kwa raha ya milele. Haleluya. Haleluya. Naeleweka vizuri? Twende sasa kwa dakika chache tu zilizosalia. Tuziangalie dalili kuelekea unyakuo. Hizi ninazokupa ni dalili kuelekea unyakuo. Niligundua nahitaji kuweka vizuri msingi huu ili mambo yote yakae sawa tunapoendelea. Kila mmoja awe na uelewa wa kutosha ili asifanye makosa. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna chochote cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Naomba niishie hapo. Nitakupa maandiko utayatumia muda mwingine kwenda kusoma. Kinachotokea leo ni kwamba kama anavyosema Mtume Paulo, uovu unaenea. Yaani kiwango cha uovu kuenea. Mtakumbuka nilizungumza point kama mbili kama sio tatu wiki iliyopita. Nimeamua nianze moja kwenye kipengele kimoja baada ya kingine ili twende sawa sawa. Nilikuwa nakupa sababu za jumla, nataka nikupe kwa vipengele. Uovu unaenea ulimwenguni kote. Inafika mahali aina ya uovu inashangaza wanaouona uovu unavyotendeka. Leo kuna mambo yanatokea yanashangaza sana. Kwa nini? Ni dalili tu za kurudi kwa Yesu. Yanayotokea yanakamilisha maandiko na unabii. Leo unashangaa mtu anamuua mwanae, mtu anamuua mzazi wake. Kwa nini? Ni dalili kuelekea kurudi kwa Yesu. Uovu umekithiri kiasi cha kushangaza. Tuko kwenye ulimwengu ambao leo wanawake wanataka haki. Mtakuwa mmesikia kwenye moja ya nchi za Afrika jirani yetu kabisa, sheria imepitishwa, mwanamke mmoja anaruhusiwa kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja. Anaweza kaolewa na wawili na watatu na wanne na akafunga ndoa na ni halali. Ziko nchi nyingine mwanaume anatakiwa kuoa wengi. Hiyo yote ni kwa sababu ya uovu. Sio hivyo tu, kwenye dunia yenye wanawake wengi wa kutosha, wako wanaume wameamua kuoa wanaume, wako wanaume wameamua kuolewa na wanaume. Kwa nini? Ni uovu tu, ni kutusaidia kujua. Nilitangaza nikasema mwanzoni, yanayoendelea kutokea hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kama ishara na kama alama ya kwamba yuko anayemiliki dunia na siku moja atakuja. Saidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Semeni amina nzuri tena kwa Bwana Yesu. Atakachokuja kuhukumu Yesu, haji kuihukumu dhambi ya uzinzi, Haji kuhukumu dhambi ya ulevi, haji kuhukumu dhambi fulani fulani na fulani. Anakuja kuhukumu mzizi wa dhambi unaitwa kutokuamini. Maana haya yanayotokea ni matokeo ya kutokuamini. Kutokuamini nini? Yohana anaandika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, 17 na 18. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie, kila amwaminie. Naomba unisaidie kanisa kupiga kelele, useme kila amwaminie. Hujapiga kelele vizuri, nataka sauti kubwa. Sema kila amwaminie asipotee. Wow. Unajua kumbe ukimwamini umeondoka kwenye kupotea. Lakini anasema asiyeamini amekwisha kupotea, amekwisha kuhukumiwa. Kumbe kitakachohukumiwa sio aina ya dhambi unayoitenda, inakuja kuhukumiwa mzizi wa tatizo, kutokuamini. Na ni kutokuamini nini? Ni kutokuamini ujumbe ulioletwa na Bwana. Ujumbe ulioletwa na Bwana ni upi? Ni Injili. Injili ni nini? Ni habari njema. Habari njema ni zipi? Usilewe, huko ni pabaya, njoo kwa Yesu. Hiyo ndio habari njema. Injili ya habari njema ni ipi? Yesu anarudi tena, anakuja kulichukua kanisa. Yaani hiki ninachofanya hapa na kuletea wewe habari njema. Asiyeamini ameshahukumiwa, maana ni kama amemwambia Bwana, siitaki zawadi yako ya uzima, siitaki zawadi yako ya msamaha, siitaki zawadi yako ya wokovu, niache na dhambi zangu. Na kwa sababu ya hivyo, kwa sababu ya roho ya kutoamini, kila mmoja amejichagulia jambo litakalomwangamiza, jambo litakalomuua. Mwingine amechagua kuwa mlevi, mwingine amechagua kuwa kahaba, mwingine amechagua kuoa wake wengi, mwingine amechagua kuolewa na mwanamke mwenzake au kuolewa na mwanaume mwenzake. Zote ni dhambi. Hata kama kwenye masikio yetu zinasumbua, kuna dhambi nyingine unasema hii mbaya zaidi kuliko ile. Zote ni sawa. Zote ni sawa. Yaani mtenda dhambi amedanganya, ameiba, ameua, they are all equal. Mbele za Mungu zote zinafanana. Ili uwe salama, usishughulike na hii dhambi, shughulika na mzizi wa kutokuamini. Amini kwanza, Yesu alikuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Saidieni kusema amen. Nataka nisikie amina nzuri kwa Yesu. Anatuambia nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie. Aha. Kumbe hamna kinachotangulia isipokuwa imani. Aaminie huyo ataokoka. Yohana anaandika, anatupa orodha ya miujiza 7. Anatuambia kwenye ile Matendo, ile sura ya pili, anatueleza namna ambavyo Yesu alikwenda akafanya muujiza kule Kana ya Galilaya, akawalisha maelfu, akatembea juu ya maji, akafungua macho ya waliokufa, ya vipofu, akafufua wafu. Miujiza yote hiyo, akawalisha 5,000, akawalisha maelfu mangapi? Anasema hayo yote aliyafanya ili wapate kuamini. Anapohubiri habari zake njema Yesu anasema ikiwa hamniamini mimi, basi aminini haya ninayoyafanya. Kumbe it's all about kuamini. Wapendwa, ni kuamini. Kanisa nasema ni kuamini. Na sisi huwa tunasema kuokoka ni kumwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi. Na mimi niulize, wangapi wanamwamini Yesu hapa? Aha. Kama unamwamini umepita kutoka mautini. Ndivyo anavyosema kwenye Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 24. 5:24 anasema amini amini nawaambieni, amini amini nawaambieni, yule aniaminie mimi amepita kutoka mautini. Ni sawa na kusema kulikuwa kuna mstari wa mauti, huyo anayeniamini ameshauruka mstari, amevuka tayari. Kanisa, nitikieni amen. Nitikieni amen. Na yasema yale ambayo yatakuwa sababu ya kutusaidia kujua Yesu anarudi upesi. Lakini jambo la pili linalotusaidia, la kwanza ni hilo kwamba dhambi imeenea, imetapakaa kila mahali na inatiwa moyo. Na kuna NGO zimeanzishwa kutetea dhambi. NGO zimeanzishwa kutetea dhambi. Namba 2, Ni kuhalalishwa kwa uovu. Legalization of sins. Kuhalalishwa kwa uovu. Ziko dhambi zimehalalishwa na mpaka kuna watu wanatetea watenda dhambi. Yaani unatenda dhambi, watu wanaisemea ile dhambi vizuri. Wanaisemea. Imefika mahali tuko kwenye ulimwengu ambao akionekana mtu mwema watu wanashangaa. Mtu wa aina hii mwema huyu ametoka wapi? Yaani unamfanyia mtu jambo mpaka anakuuliza, mbona unaonyesha kunijali sana? Unataka nini kwangu wewe? Kuna nini? Yaani, kila siku unanisalimia salimia vizuri, unanibebea kamzigo, unaninunulia chakula. Kuna nini? Unataka nini? Kwa nini mtu anashangazwa na hayo? Anashangazwa na hayo kwa sababu uovu umeongezeka kiasi ambacho hatarajiwi mwema. Kanisa, nasema kweli au sio kweli? Watu wanakufurahia mtu akidondosha wallet ukaikanyaga, watakuona wa maana kweli. Yaani mtu amedondosha wallet unakanyaga. Ukichukua wallet ukamuita, bana umedondosha, unasema jinga kweli huyu. Nyingine ni bahati, Mungu amefungua mlango. Yaani unaonekana huna akili kwa kurudisha kilichopotea cha mtu. Nakumbuka miaka miwili au mitatu iliyopita nilipoteza iPad yangu na Biblia nikiwa Mwanza kwenye mkutano wa Injili. Nimemaliza mkutano, sijui ilikuwaje. Sijui nilikuwa kwenye mkutano, nafikiri nilikuwa, sikumbuki nilikuwa natoka kwenye nini. Nimepoteza. Yes, nilikuwa kwenye mkutano. Nimemaliza, tunaongea, nikaweka kwenye dashboard ya gari juu. Tukiwa tunaongea. Maongezi yameisha, naingia kwenye gari kuondoka, sikukumbuka kuvichukua vile vitu kutoka kwenye dashboard. Kwa hiyo iPad ile ikadondoka, Biblia ikadondoka. Sijui. Nenda mpaka nyumbani. Fika nyumbani nimekaa, sijui ilikuwa ni hotelini ya, nimekaa siku ya kwanza. Siku hiyo usiku nataka kuandaa kitu kingine. Kwa hiyo natafuta Biblia, natafuta iPad yangu, sizioni. Kumbukumbu haziji kabisa kwamba hivi vitu vimeenda wapi. Hai hata kidogo. Mke wangu ananipigia. Ananiambia kuna mtu amenipigia simu anasema ana iPad yako. Ana iPad yangu. Okay. Ndio tukaanza sasa kumtrace. Wapendwa, hata kumpata ilikuwa kazi. Namshukuru Mungu anyway kwamba alijitokeza, lakini nilidaiwa pesa nyingi. Yaani hivyo ndivyo watu wanataka. Yaani ukirudisha unarudisha kwa malipo. Nilitoa mfano kwenye ibada ya asubuhi, inawezekana wewe uliwahi kusikia. Sio muda mrefu, ni kama mwezi labda mmoja umepita, Zanzibar. Mtu mmoja aliangusha mfuko, kibegi, ndani kuna pesa nyingi, zaidi ya milioni 100. Akaokota mtu. Tulijuaje? Yule mtu alimtafuta yule mtu kupitia zile dokumenti zake zilizokuwa mle ndani. Akamwambia nimeokota pesa zako, begi yako ina pesa ndani, sijui milioni 100 na ngapi. Naomba uniambie nifanyeje ili zikufikie hizi pesa zako. Sasa mitandao iliyokuwa imetusaidia kupeleka hizo taarifa, waliokuwa wana comment, wanaandika baada ya ile taarifa, wengi walimtukana huyu aliyerudisha zile pesa. Utakufa maskini wewe, kapuku mkubwa wewe, unajifanya una Mungu. Mungu kitu gani bwana? Watu wa aina yako waliondokaga na gharika ya Nuhu hawapo. Kwani hamjasikia siku hizi hata mume akiwa mwema sema kuna wanaume wazuri siku hizi? Hakuna wanaume siku hizi. Hakuna wanaume wazuri. Wanaume wazuri wote waliendaga na gharika. Kuna wanawake wazuri siku hizi? Hakuna wanawake wazuri. Hata viazi wasema viazi vilikuwa zamani. Siku hizi hamna viazi. Hakuna viazi. Unakula nini? Mananasi yametoka wapi? Hamna mananasi siku hizi. Mananasi ilikuwa, yani sasa hivi ni kama hakuna chochote kilicho kizuri. Niulize wapendwa, ni kweli hamna kilicho kizuri? Tuongee, ni kweli hamna kilicho kizuri? Vizuri, eh? Vipo. Kimojawapo ni wewe. Kimojawapo ni mimi. Sasa mbona mimi nimechoka? Au na wewe sio mzuri? Maana hebu nisaidie kumuuliza uliyekaa naye, wewe ni mzuri? Wewe ni mwema? Wewe ni mume bora? Wewe ni mke bora? Wewe ni mwanafunzi mzuri? Nimekutuma, take time, muulize. Muulize huyo uliyekaa naye. Wapendwa, nimekuagiza mimi, usiogope, muulize. Chukua dakika moja, dakika mbili, muulize.
Ulizaneni, mbona muulizani? Muulize kabisa. Leo tuko kwenye ulimwengu ambao kwa bahati mbaya, mmemaliza, najua mmemaliza. Msianze mengine ambayo tuko kwenye ulimwengu ambao mtu anajisikia raha kujitambulisha kama mkorofi. Yaani anajisikia raha kuonyesha mimi mkorofi bana, mimi mkorofi. Mimi mkorofi sana. Kwa naongea na mtu mmoja akaniambia mimi sichekagi. Ananiambia mimi mwenyewe mimi sicheki. Mimi sicheki ovyo ovyo. Sasa nikamwambia kwa nini ucheki? Ah, mimi sipendi kucheka cheka. Hata mke wangu anajua mimi sicheki. Yaani anajisikia raha kujitambulisha kwamba yeye hacheki. Anaamini nitaelewa vizuri tu. Sikuelewa vizuri. Sikuelewa. Kwa nini usicheki? Una shida gani? Nini kinakupungua ili usicheke? Naomba tuwe wema kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unafanya kazi kwenye ofisi ya umma, uwe mwema, watendee watu wema kwa jina la Yesu. Mtu akija kwenye deski lako akiondoka, aondoke na ushuhuda. Aseme ni kweli watu wema wamepungua, lakini yule dada ni mwema, Mungu ambariki. Bwana amzidishie huko aliko. Na ngoja niwaambie kitu, kubarikiwa sio lazima uwekewe mikono. Kubarikiwa ni yale maneno mazuri yanayosemwa kuhusu wewe. Jina lako linapotajwa nini kinatangulia? Tengeneza huo wema wewe mwenyewe. Wafanyie watu mema, nisaidieni kusema amina. Na Biblia imeturuhusu watendee watu mema yaliyo kwenye uwezo wako. Yako ambayo uko na uwezo nayo. Yako una uwezo nayo. Unatoka hapa unaenda Goba, kuna watu wanaishi Goba hawana usafiri, wabebe kwenye gari yako. Na ukiingia kwenye gari punguza masharti. Punguza masharti. Mwingine hajawahi kupanda gari, kwa hiyo akibamiza mlango kwa nguvu hana nia mbaya. Sio unamwambia huu sio mlango wa nyumba, utavunja kioo. Watendee watu mema. Una uwezo kumpa mtu chakula cha mchana, mpe. Nisikizeni niwaambie, hakuna unachofanya kikapita bure. Kiwe ni kizuri au kibaya, kinaishi. Tena kinaishi milele. Yale uliyoyafanya ukiwa standard 7, wewe mwenyewe unajua yameanza kukurudia. Maana ulikuwa nao shule, sasa umekutana nao mjini hapa. Ulikuja ukabadilisha jina, sasa wamekuja wametuambia jina lako halisi ni lipi. Ulidhani hutajulikana, umejulikana. Kuna mtu ulimtendea mema kule, wema wake umerudi. Juzi nilikuwa mgeni rasmi kwenye tukio moja pale Mikocheni. Sina habari. Namaliza pale kutoa hotuba yangu, nimemaliza kila kitu, nimerudi kukaa. Namuona baba mmoja anakuja anapiga magoti kwa huyu mwenyeji wangu. Anaonyesha anataka kuongea na mimi. Yule bwana akasema ngoja nimuombe. Nikasikia hilo neno ngoja nimuombe, nikamwambia uhitaji kuniomba, anasemaje? Akasema nataka kuongea na wewe. Nikamwambia mwambie aje. Akazunguka akaja nilipokaa. Akaniambia nimekuja kukushukuru. Nikamwambia unanishukuru nimefanya nini? Mwaka 2010 ulinipa suruali Kigoma. Ulikuja kwenye mkutano wa Injili. Simkumbuki hata kidogo, simkumbuki. Ulinipa suruali ulipokuja kwenye mkutano. Uliniita hotelini chumbani kwako, ukanipa suruali. Ile suruali nimeitunza kwa ukumbusho, naivaa mara moja, ninayo mpaka leo. Sasa ile tunaona mmelipigia makofi. Geuza upande wa pili. Mimi ndio yule uliyenitoboa jicho tulipokuwa mahali fulani. Aibu yake ni ndogo. Utatafuta mahali pa kujificha. Tenda mema kwa jina la Yesu. Nasema tenda mema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tusi entertain uovu. Tuuchukie uovu. Nitikieni amen. Waonye ulio na uwezo wa kuwaonya. Leo imefika mahali hatuleleani watoto. Mtoto wa mtu akifanya kosa anasema atalelewa na mama yake. Watoto wa siku hizi ni wakorofi, wazazi ni wakorofi. Aonywe, kama ni mahali pa kiboko apigwe kiboko. Semeni amina nyie wazazi na walezi. Na wewe mwanao akija amechapwa kiboko usiwe mkali, uliza sababu. Kuna watu wameshindwa kukaa vizuri na majirani zao kwa sababu za watoto wao. Leo kuna watoto hata akija hapa kanisani, katoto kanachukua maji hapa kwenye meza ya mchungaji kanamwaga, kanaenda kanachukua pale Biblia ya mtu kanatupa chini, kanachukua simu na simu zenyewe zenyewe zina gharama, umeweka mpaka na protector, kanagonga chini. Ukikabeba niache, niache, niache.
Alafu mama yake anasema habebagwi na mtu huyo jamani, habebwi na mtu eh. Tafikiri sifa. Habebwi na mtu. Habebwi na mtu, anabebwa na nini? Abebwe na watu hapa ndani kwa jina la Yesu. Nasema abebwe hapa ndani kwa jina la Yesu. Tuna vitoto viko kichwa hivi hivi. Mgeni anakuja nyumbani, mmemfungulia soda kameshafika. Napendaga nyeusi. Sasa mgeni anajiuliza na mnyima, ndiye mtoto wa mwenye nyumba. Siku moja tulikuwa wageni mahali fulani, mimi na mtu mwingine. Huyu mgeni mwenzangu alinifanya mpaka nicheke, yani nilishindwa kujizuia, machozi yalinitoka. Akakafanyia katoto. Nikamwambia tutafukuzwa. Tuwafundishe watoto wakae sawa. Na kama issue ni soda, tuwanunulie soda kila wakati mpaka wazizoee. Yaani mgeni akija isiwe issue. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3. Walimu wa uongo na kupotea kwa fundisho la kweli. Walimu au wimbi au kuzaliwa kwa wimbi la walimu wa uongo na kupotea kwa fundisho la kweli. False teachers and doctrinal departure. Yaani leo mafundisho yamekuwa mepesi ya kiujanja ujanja. Leo tuna walimu wa uongo, tuna ministries nyingi, tuna makanisa mengi, tuna uaskofu mwingi, tuna kila kitu. Yaani kila mtu ana nafasi yake. Aina ya mafundisho haina msingi wa neno la Mungu. Haina msingi wa neno la Mungu. Leo mahali inaposema kweli ya neno la Mungu inakataliwa, inaogopwa, watu hawataki kwenda. Tunakwenda kwenye mafundisho mepesi mepesi. Tunalishana matango mwitu ambayo mwisho ni upotovu. Kuna watu mko hapa hamna Biblia, hamna Biblia na hamna sababu kwa nini hamna Biblia. Mkienda kitchen party mmechangamka, mmevaa nguo na kwambia na nywele, mmenunua mawigi ya 300,000 yananing'inia mpaka huko chini kwenye miguu. Lakini Biblia ya 5,000 huna. Nimewasimamisha mpaka naogopa kuwasimamisha, mtanichukia. Wapendwa, mimi hapa sikusanyi tu watu, nakusanya, natengeneza kanisa. Semeni amina. Mimi natengeneza kanisa. Ndio maana nafuatilia unaendeleaje. Nafuatilia ukisafiri. Ndio maana nataka kujua juzi mbona hujaja ibadani. Ndio maana nataka kujua mbona nimeambiwa ulifanya 1 2 3. Natengeneza kanisa. Hatukutani na kuachana kama wafanyakazi wa benki. Tunakutana kama familia. Kanisa nitikeni amen. Nataka uwe na Biblia. Narudia, nataka uwe na Biblia. Na hata kama sijakwambia najisikia vibaya unapoingia kanisani kama dume la nyani. Naongea na kijana mmoja, Biblia yako iko wapi? Akaniambia unajua pastor, ni vile tu sijaja na Biblia. Ninazo 3 hard copy. Yaani ana Biblia 3 hard copy. Nikamwambia una 3 hard copy. Yaani what do you mean? Yaani si unajua na hard copy, yani zile kama hii ya hivi. Hii lakini kwenye simu nayo. Kwa hiyo nafikiri mara nyingi ukiniona nimekuja tu sina kitu mkononi, nasoma kwenye simu na kuandika notes kwenye simu. Kaambia you are not serious. Huwezi kunieleza hizo story. Kwa hiyo mimi sina simu. Yako mazingira ukisoma kwenye simu hakuna atakayeshangaa. Lakini sio ibada kama hii. Umeoga, umenyoosha, umeandaa socks, umebrush viatu, umeziandaa usiku kabla ya kuamka asubuhi. Unanyanyuka nyumbani na simu ya mkononi unaingiza mfukoni ndio unaenda kutumia kwenye ibada. Simu ya mkononi na mambo mengi, unaweza kuwa unasoma andiko, message inaingia pale, bibi yako amekufa. Unafanyaje? Ibada ipo tena? Sikatai Biblia kwenye simu, sikatai. Hata mimi naitumia. Sikatai. Naomba nieleweke vizuri sana. Mseme tuna mchungaji wetu mshamba. Kwa hilo naomba niukubali huo ushamba. Lakini tafsiri sio hiyo. Sikatai. Umetokea kazini, mahali ambako ilikuwa haiwezekani kubeba Biblia, umeingia kanisani, sitashangaa ukisoma Biblia kwenye simu. Sitashangaa. Naongea ibada, serious service like Sunday. Huwezi kuniambia unakuja na simu ya mkononi. Yaani umekaa hapa, mwanaume mzima umekaa kwenye kiti. Yaani una hivi nilivyo mimi hivi ndio unaingia kutoka nyumbani kuja ibadani hivi. Yaani hamna cha kupokelewa, huna. Yaani wewe namna hii hata nyumbani urudiki na mchicha wewe.
Unajua kuna wanaume nyumbani wala hawezi hata kubeba kamchicha kurudisha nyumbani, hata embe moja hawezi kubeba. Wapendwa, tunataka tutengeneze kanisa. Niitikieni amen. Biblia, kitabu, nini nini nini, notebook. Muhimu sana. Kitabu cha nyimbo. Sio ushamba. Sio ushamba. Wazinzi wana vifaa vyao vya kufanyia uzinzi, wanatembea navyo. Wachawi wana vifaa vyao. Wanavyo na wanatembea navyo na hawavionei aibu. Ukianza kuonea aibu Biblia, ukaonea aibu kitabu cha nyimbo, ukaonea aibu notebook ya kuandikia notes, there is a problem somewhere. Kuna kitu unaficha. Yaani kuna mahali hutaki watu wajue. Na ndio maana kuna wengine tukipeana Bwana asifiwe mjini, aise unaendeleaje? Anachangamkia hiyo nyingine, lakini Bwana asifiwe haina amen. Muulize jirani yako, Biblia unayo? Muulize Biblia unayo? Na hakuna Biblia ya mke na mume, kila mtu ana yake. Nimeanza zoezi. Taratibu, nitafanya zoezi litakuwa zuri tu. Baadaye nitawaleta wote wasio na Biblia hapa mbele. Hapa. Nitafundisha mpaka namaliza wakiwa wananisaidia kusimama hapa na wananiombea. Hapa. Yaani wakati mimi nahubiri nyewe mpaka ibada inaisha. Mnisaidie. Tunaishi kwenye nchi yenye uhuru mkubwa mno wa masuala ya imani. Lakini tumeuchukulia uhuru kawaida. Unataka yaje mateso? Tuanze kugawana vipande vya karatasi za Biblia. Yako mataifa wanachana vipande vya karatasi, inawekwa ndani ya chakula. Unaambiwa unapofungua kile chakula, angalia kuna neno la Mungu huko ndani. Wewe unaruhusiwa kubeba Biblia hata mbili tatu mkononi, unatembea nalo. Unaweza ukasoma Biblia sokoni, mahali popote. Uhuru huo tunauona wa kawaida. Hapana. Nasema hapana. Na ngoja niwaambie, shetani amerahisisha kweli mambo ili kutuonyesha inawezekana kuishi vyovyote. Yaani tunaweza tukaspendi gharama kubwa kwenye mambo ya kawaida, lakini si kwenye mambo ya Mungu. Sio kwenye mambo ya Mungu. Na hatushangai, tunaona ni kawaida, tunaona ni sawa. Sio sawa. Sio sawa. Nasema sio sawa. Tunaanzisha biashara kikawaida, hawekwi Mungu kwenye biashara zetu. Tunaanzisha ndoa kikawaida, haingizwi Mungu kwenye ndoa zetu. Miezi mitatu, miezi minne, issues zinaanza. Samahani mchungaji, simuelewi kabisa huyu kaka. Na mimi nilikuwa sikuelewi wewe. Kabla mjafikia kuoana, na mimi nilikuwa sikuelewi. Tulipojadili swala lako la kuolewa, haukuwa tayari, tulijadili. Mimi mchungaji nilikuwa sijui kinachoendelea kwenye maisha yako na mahusiano yako ya uchumba. Nisikilizeni wapendwa. Ukristo ni zaidi ya kuja tu ukakaa kwenye ibada ya Jumapili ukaondoka. Ni zaidi. Ukristo una masharti makubwa sana. Makubwa sana. Kwa bahati mbaya sana, kizazi tunachoishi kina support huu uharibifu. Kina usapoti. Na mbaya zaidi, hata kanisani akitokea mtu hapa akakemea kitu, wanampiga lebo. Mimi nataka niwaombe tusiwe kama wengine. Jamani, sawa sawa? Tuwe sisi. Watu watoke huko watakakotoka waje wajifunze vitu kutoka kwetu. Nisaidieni kusema amen. Hiyo ni namba 2. Namba 3 nafikiri. Niliwaambia Jumatano, sijui Ijumaa. Nikasema kwa sababu ya uharibifu huo, hata Mungu tumembadilishia majina. Tunamuita tunapojisikia. Tunamuita vyovyote tu. Vyovyote tu. Kuna watu wanamuita Mungu majina ya ajabu kabisa. Uncle, Mshua. Nimemsikia juzi mtu mmoja anasema Mshua yuko ndani yangu, ndiye anayenisaidia kufanya ninayoyafanya. Mshua. Mimi nikajiuliza swali moja tu. Mungu ametupa majina mengi sana, zaidi ya majina 900 ametupa. Yako hapa. Over 900 names. Jehovah Jireh, Jehovah El Shaddai. Hakuna Jehovah Mshua.
Sijaiona. Kama angetaka kujiita Jehova Mshua, angetuambia mimi ni Jehova Mshua. Hajatupa hilo jina. Tusiyatumie ambayo hayana ambayo hatujapewa. Tuyatumie yale majina yake. Tumpe Mungu heshima inayotakiwa. Nitikieni amen. Ni Mungu, tunazungumza habari za Mungu. Hatuzungumzi habari za baba yako mkubwa, habari za baba mdogo, habari za anko. Tunaongea habari za Mungu aliye hai. Aheshimiwe. Aheshimiwe. Tuondokane na kwamba unajua mimi si unajua sisi warokole wa siku hizi. Hatuna warokole wa siku hizi wala wa zamani. Biblia iliyotuokoa, iliyotusaidia, damu iliyotutakasa ni moja. Ni moja. Nasema ni moja. Na Mungu kati ya vitu asivyofanya, hashushi viwango. Hawezi kushusha viwango. Yaani hawezi kusema hiki kilikuwa ni kiwango cha wakati wa Nuhu, cha kwenu sasa ni hiki. Hakuna. Anasema yeye ni yeye yule, jana, leo na hata milele. Saidieni kusema amen. Namba inayofuata. Kuchoka kiroho. Kuchoka kiroho. Au maneno mepesi, kuishiwa nguvu za kiroho. Ogopa sana mtu akianza kuambia sasa nasikia miguu inaishiwa nguvu. Nasikia kiuno kinaishiwa nguvu. Huyu ana tatizo kubwa sana huyo. Kinachonisimamisha hapa ni nguvu mimi. Nikifika mahali nikaanza kuishiwa nguvu, maana yake nina shida, naumwa. Naumwa. Na mtu akikwambia anaishiwa nguvu, usilichukue jambo kawaida, msaidie. Leo tuna watu wameishiwa nguvu za kiroho. Watu wamechoka. Wamengoja mpaka wanaona kama Yesu alidanganya hatarudi. Wamerudi duniani. Nataka nikwambie, pale unapoona kuna usalama, Biblia inatuambia hapo ndipo uharibifu uko jirani kuja. Nataka niwaambie, wewe unadhani umechoka inatosha, haijatosha. Haijatosha. Na kutia moyo, anza moja, vaa upya silaha. Leo watu wamechoka kiroho. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, kuna story ya wale wanawake wanawali 10 na 10. Wale wanawali 10 ni mfano. Mathayo 25 1 mpaka 13. Ule ni mfano wa kuchoka au kuishiwa nguvu. Hawa walipewa maelekezo, bwana harusi atakuja, lakini atachelewa. Moja kati ya namna au vigezo vya kumungoja ni kuwa na taa zimejaa mafuta. Wengine wakajaza mafuta, wengine hawakujaza mafuta. Walipongoja vya kutosha wakaona imeshindikana, taa zikazimika. Wakasema ngoja twende tukatafute maduka tununue. It was too late. Too late. Maduka yalishafungwa. Wakiwa wameenda kununua, maandiko yanasema bwana harusi akaja. Wakaja wakakuta mlango umefungwa, maana baada ya bwana harusi kuingia hakuna anayeruhusiwa kwenda tena. Walipogonga hawakufunguliwa, wakaambiwa no, bwana harusi ameshaingia, sherehe imeanza. Maandiko yanasemaje? Wakabaki kule nje. Maandiko yanasema huko nje ndiko kuliko na kilio na kusaga meno. Wewe ambaye unakuja kwa Yesu na kuondoka, unakuja na kuondoka, unakuja na kuondoka, naomba nikutie moyo. Weka miguu yako yote vizuri kwa Yesu. Nasema weka miguu yako yote vizuri kwa Yesu. Hicho kinachokusumbua kitakutumia, kitakuacha, utapata hasara. Alafu parapanda utakuta imelia. Na ukikuta imelia, there will be no excuse. Mimi nimezaliwa eneo lenye meli. Meli ilikuwa inaweza ikaondoka, wakakuletea boti. Unakodi boti kwa gharama karibu mara mbili ya safari ya meli, unaitangizia. Sijui kama unaelewa cha Kiswahili. Wakati stendi bado iko Ubungo hapa, unaweza ukafika ukakuta basi limeondoka, ukakodi bodaboda. Jamani, kweli sio kweli? Unamwambia bodaboda, mizigo yangu iko ndani ya ile basi, tiketi na nini, aisee nisaidie. Bodaboda na Mungu anawasaidia. Mnaenda pale Mbezi, mnasimama kabla halijafika basi, unasimamisha, unaingia. Parapanda ikilia, hakuna kituo cha njiani, hakuna bodaboda anaweza kaifukuzia. Ukiachwa umeachwa, usiachwe.
Nasema usiachwe. Usiachwe. Jitie nguvu. Jitie nguvu. Bwana akusaidie, jitie nguvu. Namba ya mwisho. Namba ya mwisho ni mambo ya Mungu au ajenda ya Mungu kutopewa kipaumbele. Ujumbe mkubwa au ujumbe mzima wa kitabu hiki, yani Biblia, ni ukombozi wa mwanadamu. Yote tunayoyafanya yana lengo la kumkomboa mwanadamu. Basi ndio lengo. Nyimbo zetu, mahubiri yetu, mafundisho, utoaji wetu wa misaada, sio kwa nia yoyote. Nia ni ukombozi wa mwanadamu. Ni ukombozi wa mwanadamu. Leo imekuwa ajenda ya ziada hiyo, haizingatiwi. Tunafanya budgeting makanisani, lakini bajeti kubwa inakwenda kwenye maendeleo mengine ya kawaida. Ile ambayo ndio ajenda yenyewe ya msingi tumeiweka pembeni. Kwa bahati mbaya sana, tunaweza kujadili, tukakaa kikao kirefu kama wazee wa kanisa na baraza, tukajadili ujenzi wa hospitali, tukajadili ujenzi wa madarasa, lakini tusijadili habari za kuwaleta watu kwa Yesu. No, sisi tumeamua tusikae huko. Nitikieni amen. Nitikieni tena amen. Na kutia moyo, fanya kile unachofanya kulenga kuwaleta watu kwa Kristo. Chochote, ni kuimba kwako, ni kutoa kwako, kuwe na lengo la kuwaleta watu kwa Kristo. Kisifanyike kitu chochote kwa faida binafsi, kifanyike chochote kitakachofanyika kwa nia hiyo moja ya kuwasaidia wengine kumjua Bwana Yesu.